Bwana Yesu asifiwe vijana. Nachukua nafasi kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama ilivyo ada, tulikubaliana vijana kwamba kila Jumamosi nipate nafasi ya kusema nanyi neno la Mungu. Na kwa wale ambao bado hawajanifahamu vizuri, mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Mzava, ni mchungaji wa vijana wa dayosisi hii ya Mwanga. Na kwa hiyo nimependa kuzungumza nanyi asubuhi hii kutoka Zaburi ya 46. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Unaweza ukaendelea kwa muda wako, lakini naomba kwa sasa nisome hiyo mistari miwili. Biblia inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Ukiendelea pale utakuta jinsi ambavyo inaendelea kukazia jinsi ambavyo hatutaogopa. Hatutaogopa kwa nini? Kwa sababu Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ya maneno haya yamejaa ujumbe mzito sana kwa kila mtu, si katika rika la ujana tu, lakini kwa kila mtu ambaye anaishi katika ulimwengu huu, kwa sababu hapa ulimwenguni sio mahali pa furaha tu. Tunakutana na some sort of problem, challenges na mambo mbalimbali katika maisha yetu. Na Yesu Kristo mwenyewe akiwa katika ulimwengu huu alikutana na matatizo mengi tu, alikutana na shida mbalimbali, na ndio maana mwisho akasema, duniani mnayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Mitume na manabii walikutana na changamoto nyingi sana, walikutana na matatizo mengi sana, na kijana yote yule anapaswa asiogope changamoto, asiogope challenges, asiogope matatizo, kwa sababu matatizo yanaweza yakawa ni fursa pia katika maisha yetu. Lakini hii ni zaburi ambayo Martin Luther, Daktari Martin Luther alikuwa anaipenda sana. Alikuwa anaipenda sana kwa sababu ni zaburi ambayo ilikuwa inamtia moyo sana. Na ukiangalia upekee wake ni kwamba imekuwa kama specified kwa watu ambao wanampenda Mungu, kwa watu wa imani. Anasema Mungu kwetu sisi. Mungu kwetu sisi kwa maana ya kwamba kwa wengine sio hivyo. Lakini kwetu sisi tunaomwamini Yesu Kristo, kwetu sisi ambao tunamtegemea Mungu katika maisha yetu, anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, na sio kimbilio tu, lakini anasema na nguvu. Mungu kwetu sisi vijana, Mungu kwetu sisi wazee, Mungu kwetu sisi wamama, Mungu kwetu sisi mabinti, anasema ni kimbilio. Kwa nini unakimbilia? Unakimbilia kwa sababu unahitaji relief, unataka msaada unapopata changamoto. Mfano labda uko kwenye mahusiano na mchumba wako au rafiki yako wa karibu ambaye ulikuwa umeanza kuwekeza kwake, ulianza kufikiri, ulianza kuwa na mawazo na yeye kwamba pengine anaweza akawa mtu wako, ukampenda, ukampa moyo wako pengine, alafu unaona anakugeuka. Kuna mambo yanaanza kuja, yanaanza kukutishia. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, kwa sababu Mungu ndiye anayefahamu destiny, ya maisha yako. Ni muhimu sana ukajaribu kumtegemea Mungu. Si kujaribu in such, ni kuamini na kumfuata Mungu. Maana anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, alafu tena ni nguvu. Alafu pia anasema ni msaada, ni msaada. Mungu kwetu sisi ni msaada. Nataka uelewe kwamba Mungu ni msaada katika maisha yako. No matter unakutana na shida gani, lakini Mungu ni msaada. Lakini anasema sio msaada tu, anasema utakaoonekana kwa kiasi gani? Anasema tele. Na hasa wakati gani? Wakati wa mateso. Na ukiwasha tochi mchana utaiona mwanga wake, lakini kwa kweli ukiwasha tochi usiku inaonekana zaidi. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu yuko na sisi hata wakati wa raha, lakini kwa kweli Mungu anaonekana kwetu zaidi wakati wa mateso. Mungu yuko karibu na wewe sana. Mungu yuko karibu na wewe sana. Na neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mimi sijui unakutana na changamoto gani. Sijui unapitia mambo gani sasa hivi. Sijui unakutana na matatizo gani au unapitia shida gani sasa hivi katika maisha yako hapo ulipo. Lakini what I know, so long as unaishi katika ulimwengu huu, unakutana na changamoto, unakutana na matatizo mbalimbali, unakutana na shida. Kuna matatizo ya kiuchumi, kuna matatizo ya kimahusiano tu na wazazi au na majirani, whatever the case, lakini uko katika ulimwengu huu, huwezi kukwepa. Yesu alisema huwezi kuzuia ndege asipite juu ya kichwa chako, lakini unaweza kumzuia asijenge kiota. Kwa lugha nyingine, huwezi kuzuia usikutane na some sort of problems au matatizo au changamoto au shida mbalimbali, huwezi kuzuia. Na naomba tu uchangamke, hata mwenzako anapokuudhi au unapokutana na matatizo yoyote yale, changamka ukijua kwamba this is the part of my life. Usianze kuwa discouraged. Kuna wengine tu akikutana na shida kidogo tayari anapata shida. Mimi naona hata kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, mtu akiona tu mwenzake amemsumbua kidogo ana left. Sasa kijana gani unakuwa delicate kiasi hicho? Kwa lugha nyingine, huwezi kumudu maisha. Wewe utakuwa baba wa namna gani? Utakuwa mama wa namna gani kama huwezi kukutana na friction? Kwa sababu friction is a part of and parcel of our life. Huwezi ukakwepa. Mwanamme au mwanamke wa leo lazima awe na kichwa kilichokomaa, lazima awe na kifua ambacho kinaweza kuhimili vishindo. Sasa unashangaa tu mtu amemsemesha mwenzake vibaya, anasema basi mimi natoka, basi mimi naondoka. Ina maana hata kwenye ndoa utakimbia wewe. Utakaa mwaka mmoja tu, miezi miwili mitatu utakimbia. Kuna wanaume wengine hawataki hata kuelezwa matatizo. Mwanamke wake anakuja anamwambia mimi sina hichi au hichi, sijui watoto, nasema msiniambie. Sasa mama, sikuambie. Mtu kuja kuzungumza na wewe manake anajali presence yako, anajali uwepo wako. Mimi napenda sana hata kama sina fedha, napenda mke wangu aniambie kwamba ana shida, napenda watoto waje kwangu, I feel kwamba mimi ni sehemu ya maisha yao. Hata kama sina fedha, natafuta lugha ya kuwatia moyo, kuambia worry not my children, nitafanya tu kwa ajili yenu. Sasa vijana lazima uwe na roho ya kuthubutu, uwe na roho ambayo hutishwi, usitishwe na shida shida hivi au maneno. Ni vizuri ukachekea shida, ni vizuri ukacheka matatizo. Hapo utaweza kuyakabili vizuri na kuyashinda. Kijana wa leo ambaye anaweza kamudu maisha na kushinda maisha na kufanikiwa ni yule ambaye hatishwi na shida, hatishwi na matatizo. Hata kama mtu amekuambia mimi sikutaki tena, sasa ina maana ndio umefika mwisho wa ulimwengu. Ina maana alafu unafikiri unafikiri huyo ndio mwisho, wakati hujafika hata Musoma, hujafika hata Tanga, hujaenda hata Kenya. Kwa nini unakata tamaa? Usi give up, usi give up. So long as bado upo na ulimwengu upo. Mtu akifunga madirisha, fungua milango. Mtu akifunga milango, angalia kuna dirisha lolote liko wazi. Unaweza kufungua mlango ukatoka. Anataka niwatie moyo kwamba mtu anayeweza kuthubutu kushinda ni yule kwanza ambaye anafahamu kwamba Mungu yupo na Mungu yuko kunisaidia na mimi pia amenipa akili na ufahamu. Na ndio maana anasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio, alafu ni nguvu, na hasa wakati wa shida. Kwa hiyo hata nasema hata maji yajapoimuka kiasi gani, hata matatizo yajapoibuka kiasi gani, hiyo hainitishi kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo kwa Daudi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini akakumbuka kwamba yuko katika ulimwengu. Ule mstari wa 4 wa Zaburi ya 23 mstari wa 4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa maana wewe upo pamoja nami. Mungu ana uwezo wa kukusaidia pengine usikutane na matatizo, lakini hiyo sio hoja. Ana uwezo pia wa kukuruhusu ukapita kwenye matatizo, lakini akakuwezesha ukashinda, ukavuka. Hicho ndio kitu cha maana sana katika maisha yako. Naomba sana usiwe kijana au usiwe Mkristo ambaye ni delicate. Kanisa la leo ni so delicate. Ukimgusa kidogo, akipishana tu na mwinjilisti kidogo au akapishana na mchungaji kidogo, anahama kanisa. Hiyo inaonyesha jinsi ulivyo dhaifu. Lakini askari, silaha moja kubwa sana ambayo anatakiwa itumie kwenye maisha yake, ambao wanafundishwa wanajeshi na nini, ni kutokuwa na hofu. Once unaposhinda hofu, 50% tayari umeshafanikiwa. Nataka nikutie moyo binti, usikate tamaa. Amka, changamka, acha kufikiri fikiri. Amka. Silaha kubwa ya kumshinda adui yako ni kumdharau. Only that. Sema mimi nina nguvu. Hata kama unajifikiri kama vile Kama vile dhaifu dhaifu. Nani amekwambia ni dhaifu? Udhaifu unaanzia kwenye nafsi, sio kwenye mwili. Kuna mtu ambaye anaonekana ana nguvu nje lakini ni mdhaifu sana, ana hofu wala hawezi kufanya mambo. Lakini kuna mtu anaonekana kwa jinsi ya nje kama mdhaifu, lakini kwa ndani ana nguvu ya ajabu. So Jumamosi ya leo nimependa kushirikiana pamoja na wewe neno hilo la Zaburi. Kijana ambaye unanitazama, lakini ili neno si la vijana tu, lakini katika programu ya diocese yetu ya Mwanga, katika idara yetu ya vijana, nimesema kwamba kila Jumamosi nitakuwa ninaongea na vijana. Na now I feel like to talk with you live. Naam, wakati mwingine tutaruhusu mijadala na katika hili, kama mtakuwa na maswali yoyote, mnaweza mkaanza kuuliza maswali kupitia kwenye magrupu yetu kuhusiana na swala hili la hofu, la kuogopa au hivi. Kama una jambo lolote linakutishia, please take note, wasiliana na mimi. Wasiliana na mimi direct. Namba yangu ya simu ni 0769 046 130. Lakini pia unaweza ukanicheki kwenye email, naweza nikakutumia pia. Lakini kama ni mmoja wapo wa grupu hili basi nitafute, lakini vinginevyo tutaonana tena. Mungu akubariki sana. Haya, changamka sasa, usiogope, amka. Mungu ni mwema katika maisha yako. Thank you.